Wapendwa wahasibu wa majimbo na taasisi mbalimbali za kanisa, wakaguzi wa ndani na wote ambao mnafanya kazi katika taasisi mbalimbali za kanisa. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuwakaribisha mahali hapa kwa ajili ya mkutano wenu ambao una lengo kwanza la kukaa kwa pamoja na kushirikishana mambo mbalimbali yanayohusiana na utendaji kazi katika taasisi zenu. Tunatambua kwamba yapo mambo mengi ya kufanya, yapo mambo mengi ambayo mnatakiwa kuyatekeleza katika majimbo yenu yanayohusiana na fedha, lakini mambo mengine ambayo yanahusiana na mahusiano yetu sisi kama kanisa na serikali katika masuala ya fedha. Kwa hiyo natumaini katika hizi siku mbili yapo mambo mengi ambayo ninyi kama watendaji katika taasisi zenu mnaoshughulikia masuala ya miradi na fedha, yapo mambo mengi ambayo mtashirikishana. Ningependa kutoa rai kabla sijamkaribisha Mhashamu Baba Askofu, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu, ili kufungua rasmi na kuongea nanyi, kukumbushana tu baadhi ya mambo machache. Ninyi huko katika sehemu zenu za kazi, ninyi ndio viungo au ninyi ndio mnakuwa link kati yenu na taasisi nyingine ambazo zinafanya kazi katika majimbo yenu. Kama wahasibu au kama watendaji katika idara za fedha, mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba taasisi zile za kanisa ambazo zinafanya kazi ndani ya jimbo, kwanza zinafanya kazi yake kwa uweledi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zinatimiza wajibu wake ndani ya kanisa kadiri ya taratibu na kanuni zetu jinsi zilivyo, lakini vile vile mbele ya serikali. Kwa sababu imetokea wakati mwingine taasisi moja ya kanisa ndani ya jimbo unaweza kukuta inapata mtafaruku au inaingia katika mzozo na serikali, labda kwa sababu sisi ambao tuko katika utawala hatukuisaidia taasisi husika. Hivyo ninyi kama watendaji, huo wajibu mnao wa kuhakikisha kwamba mnazishirikisha taasisi zote zilizoko ndani ya jimbo kuhakikisha kwamba zinatimiza wajibu wake kadiri ya kanuni, taratibu za utendaji, lakini vile vile zinatekeleza matakwa yale ambayo yametolewa na serikali yetu. Ndani ya kanisa tunavyo vyombo vya mawasiliano. Ningependa kutoa rai vile vile kama mkurugenzi wa mawasiliano wa baraza kuwaomba sana ninyi ambao mko katika taasisi hizi za kifedha. Wakati mwingine mtakuta kwamba kuna miradi ambayo inaendelea ndani ya kanisa ambayo kuna component ya communication ndani ya ile miradi. Wakati mwingine tunapata kishawishi cha kwenda kuchukua vyombo vya nje, kumbe tuna vyombo vya ndani vya mawasiliano vya kanisa ambavyo tungeweza tukavitumia na tukafikisha ujumbe ule ule uliokusudiwa kwa jamii. Kwa hiyo ningetoa rai yangu kwamba vyombo vya au taasisi za kanisa zilizoko kwenye majimbo yetu, pale ambapo zinahitaji kutumia vyombo vya mawasiliano, basi vianze kwanza kutumia vyombo vya mawasiliano vya nyumbani. Tunazo redio zaidi ya 13 katika nchi yetu ambazo zinaendeshwa na taasisi mbalimbali, majimbo na mashirika ya kitawa. Tunayo televisheni ya taifa ambayo ni TV Tumaini ambayo sasa hivi inaonekana nchi nzima. Kwa hiyo kuvitumia hivyo vyombo vya mawasiliano ni sehemu ya kuvisaidia hivyo vyombo ili viweze kuendeleza utume wake. Kuna matukio makubwa ambayo yapo mbele yetu au shughuli kubwa ambazo ziko mbele yetu ambapo ninatarajia kwamba majimbo yote ya Tanzania yatahusika kwa namna moja au nyingine. Tarehe 7 mwezi ujao tutazindua rasmi safari ya AMECEA au maadhimisho ya AMECEA. Mwaka ujao sisi Tanzania ndio tutakao kuwa wenyeji wa mkutano wa AMECEA, na uzinduzi rasmi utafanyika tarehe 7 mwezi ujao, mwezi Novemba, kule Bugando. Kwa hiyo itakapofikia mahala ambapo tutawahusisha kwa namna moja au nyingine, basi nitawaomba ninyi huko katika majimbo yenu mtusaidie kuhamasisha watu kwanza ili kuelewa nini maana ya mkutano huo, Na tunao wajibu gani sisi kama waamini wa Tanzania, ni nini tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo ninaamini kwamba mtatupa ushirikiano stahiki. Vile vile kuna jambo lingine ambalo lipo mbele yetu na tumeshaanza kulifanyia kazi. Sinodi ya maaskofu. Tarehe 9 na 10 itazinduliwa rasmi kule Vatican, Baba Mtakatifu ataizindua. Lakini vile vile katika majimbo yetu yote ya Tanzania, tarehe 17 mwezi huu majimbo yote yatazindua hiyo sinodi ya maaskofu, safari hiyo ya sinodi. Na vile vile kuna michakato mbalimbali ambayo itaendelea katika majimbo. Hivyo ninaomba ushirikiano wenu, lakini taarifa zaidi tutaendelea kuzileta huko majimboni ili kila mmoja aweze kushiriki. Baada ya maneno hayo machache, ninapenda kuchukua fursa hii sasa kumkaribisha Mhashamu Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa ajili ya neno na ufunguzi rasmi wa mkutano huu. Baba, karibu.